Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. لفكية قول المصنف رحمه الله قال: وكل أمة بعث الله إليهم رسولا من نوح إلى محمد صلى الله عليه وسلم يأمرهم بعبادة الله وحده وينهاهم عن عبادة الطاغوت. والدليل قوله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: قوله وكل أمة بعث الله إليهم رسولا، أي كل أمة من الناس يبعث الله إليها رسولا ليقيم الحجة عليهم. Kila umma katika watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumiliza mitume wake kwao. Hakuna umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakutumiliza mtume kwa wao. Kuna baadhi ya watu utawasikia wakisema, mbona hakukutumilizwa mitume Afrika? Sikia usema hivi. Kwani Musa alitumwa wapi? Musa alayhi salam alitumwa wapi mwanzo? Si Masr ama Misri, si Afrika? Haya, almuhimu, pengine wawajua mitume, pengine huwajui mitume. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Lakini sisi tuamini umuman hakuna umma wowote isipokuwa wamefikishiwa mtume katika mitume wa Allah, na malengo liyuqima alhujjata alayhim. Mitume hao walikuwa wakitumilizwa kwa ajili ya kusimamishia hujja watu wao, ili kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mtu atakuwa na hujja. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah subhanahu wa ta'ala apeleka mitume, kesho hakuna yeyote atakayekuwa na hujja na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lialla yaqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ili wasije wakasema kuwa hatukujiliwa sisi na waonyaji wala hatukujiliwa sisi na wabashiriaji wanaotubashiria kheri ikiwa tutamtii Allah, na kutuonya na adhabu ya Allah ikiwa hatutomtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. ولقوله تعالى wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah sema hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka mwanzo tutumilize mtume. Fakullu ummatin min al-umam as-sabiqa yab'athu Allahu ilayha rasulan. Kwa hakuna umma katika umma waliopita isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alitumiliza kwa wao mtume. Kama qala ta'ala wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
Hakuna umma wowote isipokuwa alipelekwa mtume katika mtume wa Allah kuwaonya. Lakini yajibu an na'rifa ma hiya da'watu ar-rusul. Suali muhimu sana ni kujua hao mitume walikuwa wakitumilizwa kwenda kulingania katika jambo gani, kitu gani ambacho kilingania. Qala wa da'watu ar-rusuli kullihim min awwalihim ila akhirihim hiya da'watun ila at-tauhid. Da'wa ya mitume wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, hawa wote walikuwa wakilingania watu wao katika tauhid, kumpokesha Allah katika ibada, kuwaabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asishirikishwe na chochote. Liqaulihi ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika sisi tumetumiliza katika kila umma mtume. Kwa nini? Ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kuamrisha watu wake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na taghut. Na hapa tataja tawaghit, ni vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wajiepushe navyo. Fakullu ma ubida min duni Allahi taghut, kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni taghut. Kama yati fi anwa'i tawaghit anna min anwa'ihim ma ubida min duni Allahi wa huwa radin bidhalika kama sayati. Mtu aweza kusema je, si wako wale waliomwabudu Isa alayhi salatu wassalam pia ni taghut? La, wale wanaoabudiwa pasi na Allah wakiwa radhi kuwa wataka watu wawaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni tawaghit. Ikiwa mtu aishi katika huu ulimwengu ataka watu wamnyenyekee yeye kama wanavyomnyenyekea Mola wao, kisha awahusia kuwa mimi nkifa shida zenu zote nileteeni mimi, na wao hutangaza haswa. Msikia jana mmoja khurafi, mtu mzima maskini, asema sisi hatufi, tuondoka tu kwenye nyumba hii tuna nyumba ile, lakini wale wote hawajafa wako na sisi. Lakini labda wewe ufe, sijui. Qur'ani yasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Bali mbora wa viumbe Allah amwambia innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti utafikiwa na mauti. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno haya, wa innahum mayitun, na hao wote hao watakufa tu, hakuna mtu atakayebaki. Thumma innakum yawma alqiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Lakini angalia upotoshaji unaofanywa ili watu waendelee kupeleka haja zao kwa maiti. Na huwa anayezungumza hivi ni mtu ana kanzu na kofia, usifikirie ni Abu Jahal anketi pale, ama Abu Lahab. Ni mtu na kanzu na kofia waambia watu maneno haya. Kwa sisi tupeleka haja zetu kwao, wafanyeje? Basi na Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, mweza wa kila kitu, wawacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, waelekea kwa mwanadamu kama wewe ambao Allah amekwambia innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah ni viumbe tu kama nyinyi, hawana kitu kikubwa zaidi yako wewe katika kuwa ni mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo hakuna jambo hili la mtu kupeleka ibada kwa siku wa Allah, na anayewaelekeza watu katika hilo ataitwa nani? Taghut. Na wengi katika mashaikh tariqa hawa tawaghit, Wanaowapelekea wafuasi wao kuwapelekea wao ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika uhai wao utaona namna gani wanavyofanya watu kama watumwa wawaelekee wao kuwa basi, mpaka wengine husifiwa, bali wengine hujisifu kwa sifa ambazo ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mashairi yao yako ya kufur wanaofanya kama kina Ibn Arabi na Ibn Farid na wengineo katika zanadiqa. Kama mmoja alikuwa akisema ma fil jubbati illa Allah, amevaa jubba hivi kisha waangalia watu, ma fil jubbati illa Allah, yani mimi ndio nani? Mimi ndio Allah, yuko hapa ndani. Ashabu wahdatul wujud. Allahu musta'an. فمعنى قوله تعالى واجتنبوا الطاغوت اجتنبوا عبادة الأوثان والأصنام والقبور والأضرحة، هذه هي الطواغيت. Jiepusheni na kuabudu masanamu, jiepusheni kuabudu makaburi. Tujenga katika makaburi watu wakaenda wakapeleka ibada. Kwa nini nawaswalia bwana na watolea zaka? Si wawaomba, na dua ni ibada kubwa. Ad-du'a huwa al-ibada, Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي. Allah kaita dua ibada, haombi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hivyo haya yote ni tawaghit, jiepushe nayo. Sasa yule maiti ashakufa, yeye muombe dua, amali yake atakutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko katika hali kule hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah. Ikiwa ni mwema basi yeye yuko katika shughuli nyingine, hata hajui kuendelea nini, astarehe na neema Allah alizomwekea. Na ikiwa ni muovu yule aliyezikwa pale, ala marungu yule, ingelikuwa waweza kuzungumza kama mfano ya kusikia, basi bwana tuna shida, we balaa nilokuwa nayo huku ndani we huijui, wewe waniletea shida zako hapa, kumbe bwa marungu mwenzake pale. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uovu wake. Sasa kila mtu atapambana na amali zake akiingia kaburini. Jipange mwenyewe, una mustakbal mrefu. Wallahi kuna mustakbal mrefu. Watu wamekaa hapa duniani utaona zungumza mustakbal mustakbal. Wewe unajua mustakbal ni nini? Mustakbal ni mauti yaliyoko mbele yako. Tumejiandaa vipi kwa ajili ya mauti? Mustakbal ni kaburi ambalo kila mmoja wetu ataingia. Tumejiandaa vipi kwa ajili ya mustakbal huu? Mustakbal ni siku ile ambayo itapigwa baragumu, watu watasimama kutoka katika makaburi yao, wasema ya wailana man ba'athana min marqadina, ole wetu sisi, nani aliyetuamsha katika usingizi wetu? Siku hiyo wallahi, hizi siku unazoishi katika huu ulimwengu na yale miaka utakaokaa ndani ya kaburi, kaan lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Sasa miaka mingapi? Kiyama lini? Allah asema wataona kama hawakukaa isipokuwa kipindi kichache tu katika mchana, si mchana mzima, kipindi kichache. Kuna mustakbal wa kusimama mbele ya Allah fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku ambayo urefu wake ni miaka 50,000. Nani amejiandaa sawa sawa kwa ajili ya siku hii? Mustakbalu, wallahi tutakutana nao. Mustakbal kupita juu ya sirat, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Mustakbal kuna hisab mbele ya Allah. Mustakbal kuna ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh. Hu mustakbal wa kungoja. Kuna mambo mazito mbele, watu wachunge sana. Ibada hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndio salama yako. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Moyo uliosalimika ni ule uliosalimika kutokamana na shirk, umesalimika kutokamana na kila aina ya uchafu. Hao ndio watakaosalimika siku hiyo. Fadallat al-ayatu al-karima ala anna da'wata ar-rusuli kullaha tatarakkazu ala at-tauhid min awwalihim ila akhirihim. Ni da'wa yote ya mitume tarkizi yake iko katika tauhid kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Na haya maneno utayazungumza wewe na kuyahimiza, lakini kuna kazi kubwa kwa walinganizi kulishughulikia jambo la tauhid. Leo watu wapenda sana kufurahishwa na wale walinganizi ambao wazungumza topics ambao wao wazipenda. Sikia anasema nini? Maneno ya hikma. Na hikma yule anayezungumza kuhusu tauhid hana hikma. Anayezungumza kuhusu shirk akawaonya watu yule hana hikma. Anayezungumza kuhusu bid'a akawaonya watu hana hikma. Anayezungumza kuhusu sunna akawaelekeza watu katika sunna hana hikma. Lakini tukirudi katika Qur'an tuona kumbe yeye ndiyo mwenye hikma. Walaqad ataina Luqmana alhikmata anishkur lillah. Katika hikma Allah aliyompa Luqman, idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Angalia tauhid. Yule anayekataza watu shirk na kuamrisha tauhid, huyo ndio mwenye hikma. Lakini leo watu wakajifanya waelewa, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mtu akasirika akiambiwa kwa hiki akiabudiwi pasi na Allah, hii ni bid'a, hii ndiyo sunna, hii ni shirki, hii ndiyo tauhid, wewe akasirika, sio? Hana hikma yule. Mwenye hikma ni yule ambaye akizungumza akupambia maneno, akuzungumzia maneno unayoyapenda kuyasikia wewe na nini. Yule bwana hana maneno bwana, hana maneno na mtu kabisa. Wewe uone bwana darasa yake huja watu wote. Yani wewe za kwenda darasa mwaka mzima ubadiliki. Kama ni khariji utabaki khariji, kama ni sufi utabaki sufi miaka yote, kama wewe nani utabaki huyo ulivyo hivyo hivyo, hubadiliki miaka yote, huambiwi kwa ili nkosa. Hizi darasa za wenye hikma. Lakini da'wa ya mitume wa Allah kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, tarkiz kubwa iko katika nini? Tauhid. Yazunguka katika tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na alama ya kwanza kumjua mlinganizi kuwa ni katika walinganizi, miongoni mwa walinganizi wa sunna, mwangalie katika suala hili la kulingania katika tauhid. Kinyume na hivyo atakuwa amekhalifu ijma' ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, sababu wote walingania katika tauhid. Kama qala subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa hakuna mtume yote aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, isipokuwa aletewa wahi, afunuliwa wahi kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi niabuduni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema. وقوله ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Hii aya wallahi yaonyesha uzito wa da'wa ya tauhid. Suratu An-Nahl ambayo imetaja nyuki ndani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukisoma kwa makini na kuizingatia utakuta kuwa Allah awakumbusha neema mbalimbali waja wake, mpaka ikaitwa suratu An-Ni'am. Ni sura ya neema. Allah akumbusha neema moja baada nyingine waja wake. Neema ya kwanza kabisa iliyotajwa, ata amrullahi fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu almalaikata birruh. Hii ndio neema ya kwanza iliyotajwa, neematu tauhid. Allah huwateremsha malaika birruh. Ruh hapa inakusudiwa nini? Wahi. Kwa sababu wahi ndio uhai wa moyo wa mwanadamu.
Ujumbe unaotoka kwa Allah ndio uhai wa moyo wa mwanadamu. Yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi, kwa amri yake Allah akiwaelekeza fani kwa yoyote katika waja wake aliyowachagua kuwa mitume, ala man yasha'u min ibadi an andhiru. Wahi wenyewe ule, angalia wahi wote kama umefungwa katika hivi kuwaonya watu, annahu la ilaha illa ana fattaqun. Kwa zubda ya wahi wa mitume wote ni tauhid, la ilaha illa ana fattaqun, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi nicheni mimi, niogopeni mimi. Allah subhanahu wa ta'ala asema maneno. وقوله ينزل الملائكة بالروح من أمري على من يشاء من عبادي أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون، فدعوة الرسل كلهم إلى التوحيد. ودعوة يمتومي wote wakilingania katika tauhid wa ifrad Allah jalla wa ala bil ibada, na kumpokesha Allah katika ibada, wanahi ani shirk, na kukataza watu kutokamana na shirk. Hii ndio da'wa ya mitume ambao baadhi ya watu waifanyia istihza leo. Hadhihi hiya da'watu ar-rusul. Thumma ba'da at-tauhid ta'ti ash-shara'i'u min al-halal wal-haram. Kisha baada ya tauhid ndio sheria yafuata, halali na haram. وتفاصيل الشرائع تختلف باختلاف الأمم وحاجة الأمم. Na hiyo onyesha hikma ya Allah kubwa. Tafasili ya sheria Allah anayoiteremsha kwa umma yatafautiana kulingana na haja ya ule umma wakati ule. Wayansakhu Allahu minha ma yasha, na Allah hufuta anachokitaka. Na jambo la nasakh Mayahudi wakalipinga, kusema hakuna kitu chaitwa nasakh, Allah hawezi kuteremsha sheria kisha akaibadilisha. Na hili walilikusudia kuliweka katika itikadi zao ili wajidanganye nafsi zao kwa sheria yao bado ni ile ile, haikufutwa na Uislamu walipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna swali ukiwauliza Mayahudi mpaka leo hawajibu. Muulize Adam, watoto wake walikuwa wakioana vipi? Watoto Adam wakioana vipi? Sababu wote walizaliwa ndugu, sio? Wataoana vipi? Walikuwa tumbo hili wakioana na tumbo lile, sio? Mtoto wa kike aliyezaliwa katika mimba hii aolewa na yule mwingine aliyezaliwa kiume katika tumbo lingine. Ni hivi ndio ilivyokwenda, ilikuwa hakuna budi ende hivi. Halafu umuulize yule Myahudi, je, wafaa kumuoa dadako leo? Atasema haifai. Hakuna mtu asema yafaa kuoa, hata kafiri gani pia. Wacha yeye Yahudi ambaye ajiita ni ahlul kitab. Sasa nani aliyefuta hiyo sheria ya madada kuoana ndugu zao? Hili swali hawezi kujibu Myahudi yoyote, atakimbia. Sababu wao waamini hivyo kama sisi tunavyoamini kwa Adam watoto wake walioana kike. Wile walijua wao. Lakini hawezi kujibu kwa sababu akijibu hapa atakuwa amejiingiza katika kuwa kweli hukumu hii imefanya nini? Imefutwa. Ni mansukh. Kwa hiyo ataingia kwenye kile ambacho kimbia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akifuta hukumu anayotaka kulingana na hali ya wale watu, na hii inaonyesha hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma nusikhat kulluha bi shari'ati al-islam, sheria zote zilizopita zikafutwa na sheria ya Uislamu. الحلال والحرام والأحكام والعبادات والأوامر والنواهي، حلال حرام أحكام عبادة، maamrisho makatazo. أما الأصل هو التوحيد فهذا لا اختلاف فيه ولا نص. أما أصل ambao ni tauhid haifutu. Tauhid kwa umma wote ni ile ile moja, wote ni ile ile moja. Hadha dinun wahid, katika tauhid dini ni moja tu, wote walikuwa katika Uislamu. Dinu rusuli kullihim min awwalihim ila akhirihim dinun wahid, dini ya mitume wote katika tauhid wa mwanzo mpaka mwisho dini moja tu, hakuna tofauti. Kama qala ta'ala likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kila mmoja amewekewa sheria tofauti na mfumo tofauti. ودين التوحيد هو عبادة الله بما شرع في كل وقت بحسبه. Na dini ya tauhid ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sheria aliyoteremsha katika kila wakati kulingana na wakati ule. فإذا نسخ هذا الشرع انتقل إلى الناسخ. Ikifutwa sheria ya mtume mmoja, watu waenda kwenye sheria yule mtume aliyetumwa baada yake, sababu yule aliyekuja baada yake amefuta yule aliyekuwa kabla yake. Hii ni katika sheria. Ama katika tauhid wote ni sawa. Faman asarra wa baqiya ala al-mansukh wa tarka an-nasikh au taraka an-nasikh fa innahu yakunu kafiran billahi azza wa jalla. Yule ambaye atakakamaa akabakia katika ile dini ambayo sheria yake imefutwa, akawacha hii iliyofuta, basi huyo atakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ad-din al-mansukha la yakunu dinan ba'da naskhihi, kwa sababu dini iliyofutwa sheria yake haiwi dini baada ya kufutwa, si dini tena. Wa inma huwa dinun qabla an yunsakh, ni dini ilikuwa kabla haijafutwa. Fa idha nusikha fala yakunu dinan wa yakunu ad-dinu huwa an-nasikh. Ikifutwa hukumu yake basi haiwi tena dini, dini itakuwa ni ile iliyofuta ile, ndio itabakia kwa dini ya Allah. Falihadha nasakhat shari'atu al-islam ma qablaha min ash-shara'i. Jengea haya, Uislamu ulikuja ukafuta sheria zote zilizopita huko nyuma. Faman baqiya ala al-yahudiyyati au an-nasraniyyati ba'da bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fahuwa kafirun li'annahu ya'malu bidinin mansukhin intaha waqtuhu. Yoyote ambaye atabakia katika Uyahudi au Nasara, Ukristo, baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyu atakuwa amemkufuru Mola wake, si Muislamu, ni kafir, kwa sababu atendea kazi dini ambayo sheria yake ishafanya nini? Ishafutwa. Kwa akili, kwa akili tu. Wale watu wanaokwenda mashule, wenzako wako darasa la 8, wewe umebeba vitabu vyako vya darasa la 4, darasa la 3 kule chini, kisha waja navyo. Watu wakisomeshwa hesabu wafungua hesabu zako za darasa la 3, wenzako wasomeshwa darasa la 8, huelewi kusomeshwa nini pale. Kisha ukija wewe maswali yaja kwenye mtihani pale, ukiangalia uone hata mmoja katika yale ambayo unasoma wewe, watu wako kwingine, utamlaumu nani? Lakini mimi nilisoma, lakini wewe ulisoma darasa la 3, wako la 8 hapa. Hiyo kuisha wakati wake. Ilikuwa ungelikuwa darasa lile la chini ukasoma hivyo vitabu ingelikuwa sawa, si ndio? Lakini khalas ushapita. Tena elimu ya kwetu huku kila ukisonga darasa mbele ile ya nyuma haifai. Kama mansukh yani haifai. Ukitoka standard 8 ukienda form 1, ule upumbavu wote uliosoma kule uache kule kule. Maana ni upuzi tu yao. Waanza tena mambo mengine. Kisha ukimaliza form 4 sasa wenda university, ule upuzi wako uliosoma kule achana nao kule. Watu wasoma mambo mengine huko. Lakini mimi ninasoma coccidiosis kule, kideri hicho. Ni huku sasa watu wasoma kitu kingine. Watu wasonga mbele, sio? Huu ni mfano wa kiakili tu. Kusibaki kwa kakamaa kuwa mimi ninabaki kwa nini? Kwa sababu dini yetu pia sisi ulitumwa mtume, alitumwa mtume na Uislamu wakati ule ilikuwa hiyo dini ndio Uislamu. Sheria hiyo ndio ilikuwa Uislamu. Alipokuja mtume mwingine baada yake ikafutwa sheria ile, basi yule mtume aliyekuja ndio amekuja na Uislamu sasa. Ule ushafutwa. Sasa alipokuja Mtume Muhammad sallam akafuta sheria yake, ikafuta sheria zote zilizopita. Kwa huwezi leo kusimama wewe na sheria ya Kiyahudi ama sheria ya Kinasara ukajiona uko sawa. Wewe utaitwa ni kafir, umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutomfuata yule mtume wake aliyemtumiliza baada ya hao waliotangulia.
Wallahu a'lam. نكتفي بهذا القدر، الله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.